Mtazamaji wa Kaskazini Mix, I hope uko poa, uko good pia, si ndio? Asante sana kwa yeye ambaye kila siku unatufuatilia kupitia online TV yetu ambayo ni Kaskazini Mix. Ukiingia tu pale YouTube, usisahau kuandika Kaskazini Mix, na ukishaandika Kaskazini Mix kwa chini yake pale kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Ukibonyeza mara moja tu, moja kwa moja utakuwa tayari umekwisha kusubscribe, lakini kwa pembeni kuna kengele ambayo itatokea, na kengele ile ukibonyeza tena mara moja utakuwa tayari umekwisha ku turn on notification na utakuwa wa kwanza kuweza kupata zile story zote ambazo zinakuwa zinapanda hapa Kaskazini Mix. Asante sana kwa wewe ambaye pia unatutembelea kwenye social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina hilo hilo la Kaskazini Mix. Kama ushatufollow basi wewe ni mwanafamilia wa nguvu sana wa Kaskazini Mix, lakini kama hujafanya hivyo, hebu tufollow basi alafu tuone mambo yanavyokuwa ya kijanja kinoma noma hapa town, au vipi bana? Bana, leo niko hapa kuhakikisha kwamba unapata zile update zote ambazo zinaendelea, lakini update kubwa ambayo niko nayo kwa siku ya leo ni yale maswali mengi sana ambayo yalikuwa yanaulizwa kuhusiana na Harmonize kutaka kujitoa WCB, lakini pia chanzo cha Harmonize kujitoa WCB, unajua chanzo ni nini? Basi niko hapa kuhakikisha kwamba mimi nakupa story zote ambazo zimeweza kuendelea kuhusiana na Harmonize pamoja na uongozi wake wa WCB. Kipindi cha nyuma nakumbuka kwamba Harmonize aliweza kubadilisha bio yake ambayo alikuwa ameweza kuandika kuhusiana na WCB, akaweza kuchange maandishi fulani pale, akawa amebakiza WCB for life. Kwa hiyo kuna maneno mengine pia ambayo alikuwa ameyatoa pale ambayo yalikuwa yanamdhihirisha kwamba yeye ni msanii ambaye amesainiwa WCB. So maswali yakawa yamekuja mengi sana na watu wakawa wameanza kupata jibu kuhusiana na Harmonize kwamba amekwisha kujitoa WCB. Lakini meneja wake ambaye ni meneja mkuu wa WCB ambaye tunamzungumzia Sallam SK. Sallam SK bana amefunguka Harmonize kuhusiana na yeye kujitoa WCB, lakini pia yeye mwenyewe Sallam SK ameweza kusema kwamba Harmonize alishaandika barua ya yeye kutaka kuweza kukaa pembeni ya lebo hiyo ya WCB, lakini pia wenyewe wanasubiri tu waweze kutimiza vile vigezo ili jamaa haweze kujitoa moja kwa moja katika lebo hile ya WCB. Na Salamu ameweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na Harmonize, na ameweza kusema kwamba sasa hivi Harmonize yani WCB kama hayupo, lakini moyo wake bado upo WCB, lakini pia na ule mkataba ambao alisign mwanzo kabisa ambako anaingia WCB ndo ambao pia unaendelea kumwekea vizingiti vya kuendelea kubaki pale WCB. Lakini pia Harmonize akiweza kukamilisha mchongo huu hapo moja kwa moja, basi Harmonize atakuwa sio msanii tena wa WCB. Umeona jinsi mambo yanavyokuwa. Lakini Sallam SK ameweza kusema kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana kuweza kutoa taarifa katika lebo hiyo na kuweza kufuata uongozi, kuweza kuandikia barua pia. So Sallam SK ameweza kusema kwamba Harmonize ni mtu ambaye anataka kuweza kuondoka WCB kwa amani kabisa, na vile vile pia wameweza kumwahidi kuweza kushirikiana naye katika mambo yote ambayo atakuwa anafanya katika zoezi zima la muziki ambao yeye anaufanya. Swali la kuja kwako mtazamaji ambao unaitazama Kaskazini Mix, kwa sababu sisi tukiondoka hapa lazima tukuache na swali ili uweze kupata nafasi ya kuweza kucomment na kuweza kusema lolote ambalo unaweza kulisema hapo chini kupitia Facebook zetu, Instagram zetu, lakini pia bila kusahau YouTube channel yetu. Kuna sehemu ambako kuna comment pale, usisahau kuacha comment yako kuhusiana na Harmonize kutaka kujitoa WCB. Lakini kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba Harmonize yeye mpaka kuweza kuamua kujitoa WCB ni kutokana pia na jinsi ambavyo ameweza kujibrand, na Harmonize sasa hivi tunavyojua ni msanii mkubwa sana ambaye pia kama ukimwangalia kwa namna moja au nyingine, au ukiweza kumwangalia kwa jicho lingine la pembeni, ni msanii pia ambaye anaweza kusimama na kuweza kujitegemea mwenyewe kutokana pia na ukubwa wa jina lake ambavyo ameweza kutengeneza yeye mwenyewe katika muziki huu wa Bongo Flava ambao anaofanya. Harmonize kama unavyojua ni msanii ambaye pia ana collab nyingi sana za ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia. So na imani kabisa kwamba Harmonize akijitoa pale WCB pia anaweza akasurvive mwenyewe. Lakini wewe mtazamaji ambaye unatazama Kaskazini Mix, unaweza ukajua chanzo cha Harmonize kutoka kujitoa pale WCB ni nini? Basi dropisha comment yako hapo chini, alafu tutakuja kupita na zile comment ambazo zitakuwa zinafanya vizuri kupitia Kaskazini Mix. Triple D President babake na Karai kama Kawis kama Dawis ndo mtu wako wa nguvu ambaye nimesimama kwenye mic hapa kuhakikisha kwamba unapata zile update zote ambazo zinakuwa zinapanda hapa Kaskazini Mix. Cha msingi ni wewe kuendelea tu karibu na sisi, kwa sababu ukikaa mbali na sisi kuna mambo mengi sana ambayo yatakuwa nakupita. Endelea tu kusubscribe YouTube channel yetu, vile vile pia tutembelee kwenye social network kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Usisahau kufollow ili tuendelee kuwa pamoja na sisi. Kauli mbiu yetu kila siku tunakwambia usisepe.